Mtazamaji hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani. Na kumbuka mtazamaji, tumekuandalia taarifa kutoka maeneo mbalimbali kote nchini, na kwa sasa hivi tutakuwa tunakufahamisha taarifa hizo. Kumbuka tumekuandalia taarifa za siasa, vile vile za Rais William Ruto kufanya kikao na Rais wa Guinea Bissau ambao amefanya kikao leo hii katika ikulu hapa Nairobi. Kumbuka Rais William Ruto amefanya kikao hiki baada ya kutembelea taifa hilo. Naam. Sehemu za chini za mwili wa binadamu zinazoshukiwa kuwa za mwanamke zilizokatwa vipande vipande na kufichwa kwenye gunia zimegunduliwa zikiwa zimetupwa kando ya mto Mathare karibu na Riverside Mathare Bridge hapa Nairobi. Viungo vya mwili ambavyo vimepelekwa Nairobi County Funeral Home na polisi. Wakazi wa mtaa Kiriandadu wanasema kwamba viligunduliwa na mtoto wa mtaani Jumamosi asubuhi wakati wakichambua vifusi vya mto kutafuta pia vitu vya thamani. Wamekemea mauaji hayo na kutaka polisi kuharakisha uchunguzi ili kubaini chanzo cha visa hivyo.
Tumeona huyo msichana ako na ni kama birthmark ya black, whereby kama ni mtoto wa mtu, msichana alipotea na mkono yake alikuwa amejipaka black whatever, hina ilikuwa imeanza kuishaisha hivi ya black kwa mkono, na hiyo mguu imekatwa, yani pieces. Imagine imekatwa ni kama something, si ni kama saw ndio ilikuwa inakata, na hakuna kichwa, hakuna hii part ingine kutokea hapa hivi. Tunakataa na uchungu kabisa, we are too painful. We need the government to recognize wenye wanafanya hii kazi, sababu it is too painful.
Mimi kama mwanaume na si wanaume wenzangu, tujaribu kulea wanawake, tusiwaue, kwa sababu hawa sisi pia tunawahitaji. Sasa ni kitendo cha unyama, kama mwanaume anaweza kata mwanamke kama mtu anakata nyama, si mzuri. It is very painful.
Na mtazamaji wetu ya radhi kutokana na taarifa.